Hatimaye Papa Francis alazwa hospitali kutokana na changamoto ya upumuaji. Taarifa kutoka Vatican zinaeleza kuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelazwa baada ya kupata shida kupumua, ambapo alikimbizwa hospitali kwa ajili ya vipimo, lakini madaktari wameshauri abaki kwa ajili ya uangalizi zaidi. Kwa mujibu wa taarifa, Papa amelazwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Gemelli jijini Roma, ambako atahitaji kukaa kwa siku kadhaa ili kupata matibabu. Hata hivyo, ripoti ya vipimo imeonyesha hajapata maambukizi ya COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Italia. Hatimaye Papa Francis alazwa hospitalini kutokana na changamoto ya upumuaji. Taarifa kutoka Vatican zinaeleza kuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelazwa baada ya kupata shida ya kupumua, ambapo alikimbizwa hospitali kwa ajili ya vipimo, lakini madaktari wameshauri abaki hospitalini kwa ajili ya uangalizi zaidi. Na katika ripoti ya CAG, NHIF ililipa madai yaliyostahili ya shilingi bilioni 14.37. Ukaguzi uliofanywa na mkaguzi mdhibiti mkuu serikalini kati ya mwaka 2019 mpaka 2022 umeonyesha mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ulifanya malipo ya shilingi bilioni 10.3 kwa kituo cha afya binafsi, shilingi bilioni 1.58 kwa vituo vya afya vya serikali na shilingi bilioni 2.49 kwa vituo vya taasisi za kidini. Baada ya kugundulika kwa tatizo hilo, baadhi ya vituo vya afya vilirejesha kiasi cha fedha, huku kiasi kingine kilichofikia shilingi bilioni 7.56 hakikurejeshwa hadi kufikia Disemba mwaka 2022 na watumishi waliohusika hawajachukuliwa hatua zozote. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye NHIF ililipa madai yaliyostahili ya shilingi bilioni 14.37. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kuwasili nchini Tanzania. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anawasili nchini Tanzania kwa ziara ya siku tatu, ambapo atafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, Kamala Harris ameambatana na mume wake Douglas Craig Emhoff pamoja na ujumbe wake mkuu. Amepokelewa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango na waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Kiafrika Mashariki Stergomena Tax. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewasili nchini Tanzania katika ziara yake ya siku tatu, ambapo atafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema TRA na bandari wakae kitako mfumo isomane ili kupunguza uwezekano wa kupoteza mapato. Pia bandari wanatakiwa kukaribisha sekta binafsi kwa makubaliano yatakayomhusisha mwanasheria mkuu wa serikali. Rais Samia ameeleza hakuna mtu wa sekta binafsi anaweza kutoa pesa yake kisha aache mifuko ibaki kama ilivyo hivi sasa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema TRA na bandari wakae kitako mifumo isomane ili kupunguza uwezekano wa kupoteza mapato. Pia bandari wanatakiwa kukaribisha sekta binafsi kwa makubaliano yanayomhusisha mwanasheria mkuu wa serikali.